Baraza la Sanaa la Taifa, nikimaanisha BASATA, kutokea hapa Tanzania limeweza kufungia remix ya wimbo wa Hassan ambao ameimba Meja Kunta Mabantu pamoja na Chidi B, Chidi Benz, au sio? Ni moja kati ya ngoma ambazo baada ya kutoka remix ile ya video watu wengi walikuwa wameishambulia sana kwenye mitandao ya kijamii, yani inamaanisha kuidownload, lakini wengine kuiangalia na kuipenda kutokana na maudhui ambayo yako mle. Lakini kitanzania kabisa na Baraza la Sanaa limeamua kufungia wimbo huo na waliweza kuambiwa waweze kuufuta. Sasa kuna mkeka ambao walikuwa wameuandika Meja Kunta, kuna baadhi ya watu ambao walikwisha kuuona, lakini nawarudia kusoma kwako wewe ambaye hujauona au hukuweza kuona post ambayo alikuwa amepost Meja Kunta. Aliandika kwamba hello mashabiki zangu pendwa, tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba tumelazimika kushusha wimbo wetu pendwa Wasani nilioshirikiana na wasanii wenzangu Mabantu pamoja na Chidi Benz kwenye baadhi ya majukwaa yetu kuzuiwa muziki, ni akimaanisha digital platforms, yani kama Spotify, Audiomack na vitu vingine kama YouTube, makolokolo yote kibao, kwa kuweza kupokea simu kutoka kwa walezi wetu wenye muziki wao Baraza la Sanaa BASATA, na kuomba kusikilizwa siku ya Jumatatu ambayo ndio siku hii leo ambayo wameweza kufika pale. Nikiwa kama mtangazaji wa muziki mwenye kupenda na kujenga maendeleo chanya kwenye tasnia yetu, kama Mungu atatupa afya njema na kuamka salama, nitafika bila kukosa ili kujua kama kuna changamoto yoyote. Niko tayari kutoa ushirikiano kwa maslahi mazima ya tasnia na taifa letu, and kwa lolote nitatoa taarifa. Huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameuandika, na Jumatatu hii ya leo ndio ambayo ilitakiwa aweze kufika pale BASATA. Amefika pale na yeye pamoja na Chidi Benz, lakini ameweza kusikilizwa, lakini pia wameambiwa siku ya kesho, nikimaanisha Jumanne saa 4 asubuhi waweze kwenda tena ili waendelee kusikiza kwamba nini ambacho kitaendelea kutokea, kwa sababu wameambiwa wafike watu wote akiwemo yeye, Mabantu, Chidi Benz, producer aliyehusika, lakini pia director aliyeshoot. So crew nzima iliyoshiriki wimbo huu inatakiwa kufika pale siku ya kesho saa 4. Lakini sasa siku ambayo imeachiwa ngoma ya Hasani ndipo Dulla Makabila naye alikuwa ameachia nyimbo yake ya Tuzo. Sasa varangati limekuwa ni nyingi huko kwenye mitandao ya kijamii, sasa imekuwa ni kama vita. Sasa ukumbuke kwamba baada ya kusikia Dulla Makabila, baada ya kusikia kwamba Meja Kunta ameweza kufungiwa nyimbo yao, akaenda kwenye Instagram yake akaandika kwamba siku nyingine msilete wavulana kwenye shughuli za wanaume. Ambao ameandika. Lakini pia sasa kwenye caption ya nyimbo ya picha hiyo ambayo alikuwa ameandika, akawa amesindikiza kwa kusema itoshe kusema mimi ndio Pacome Zouzoua wa huu muziki wa Singeli. Akaandika pale gusa linki ya pamoja ya ngoma ya Tuzo. So kumekuwa kuna tamba ambazo zinaendelea endelea huko kwenye mitandao ya kijamii, wakiendelea kuvutana kwamba mimi ndo king, mimi ndo king, hatujulikani vipi. Lakini pia leo tu baada ya kutoka kwenye kikao hicho ambacho alikuwa ameitwa na BASATA, Meja Kunta bwana akaja tena kwenye Instagram yake kaposti post ambayo ameandika kwamba mashabiki acheni unafiki, mpigieni hata clip ya wimbo wake, acha hata clip moja tu. Kinachoniuma why unatoa madebe kila siku? Hii inatosha kujua uwezo wako ni kisoda. Hayo ni maneno ya Meja Kunta ambayo akiendelea kumtupia Dulla Makabila. Kwenye mziki wa Singeli, Dulla Makabila alishawahi kusema kwamba yeye ndo king na hakuna mtu ambaye anaweza kumfuatilia, lakini pia kuweza kumshinda kwenye muziki huo. Je, ni kweli kati ya Dulla Makabila na Meja Kunta nani ni noma? Drop comment yako hapo, itakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu wewe ndo unayejua nani ni noma kati ya Dulla Makabila pamoja na Meja Kunta. So na kesho atakapofika kwenye ofisi za BASATA tutakupa mrejesho kuhusiana na kipi ambacho kinaendelea. Zildad kabisa, that's my name kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ciao.